Tumeangalia nyumba kweli, tukakuwa pia na mwenye nyumba ambaye alikuwa hapo karibu, ambaye ni huyu, na tumemwambia ile kitu ya kwanza lazima tufanye kuhakikisha safety ni watu wote wahame kwa hizi nyumba mbili. Evacuation ambaye tukishirikiana na county itabidi wapeane hiyo evacuation notice, watu wote wahame. Alafu tumempatia siku 14, which is 2 weeks, atafute yule mwenye amehitimu structural engineer akuje akague hizi nyumba mbili, atengeneze report, apeleke kwa county ya Laikipia na apeleke kwa NCA, na kulingana na hiyo report vile itatengenezwa, ndio tutachukua hatua. Na kama hiyo report itasema nyumba haiko sawa, either itarekebishwa ama ibomolewe, lakini hawatarudi ndani mpaka report itolewe ya kuhakikisha usawa wa hizi nyumba mbili.
Na sasa tuko na ile inaitwa National Building Code ambayo ilianza tarehe 1 March, ambayo sasa imegeuza mambo ya mijengo. Kwa hivyo mijengo yote hata tukiangalia ikienda mbele, tafadhalini na waomba wananchi mjue building lazima zianze kukua na lift zenye zinaenda juu, na hiyo mambo yote hapa hivi, hiyo information iko kwa ofisi ya county, na tutakuja hapa sisi wenyewe hivi karibuni kutrain wakazi wa Laikipia na hata Wananyuki ndio waelewe.
Hata hao wenyewe wameogopa kuingia, na imagine tuko na watoto wetu huko juu, so wamerecommend wakasema kwanza watu watoke, mzee alete engineer apite aende through aangalie aone kama aipe approval of ratings, aseme inafaa watu kukaa. But in the meantime tunaomba wale watu wanakaa watoke kwa hizo buildings until such a time tutarudi tena kama county na NCA tuseme the building is fit for occupation. But in the meantime ningeomba watu wetu, wakati unafanya building anything, cheap is expensive. Make sure unatumia engineers, make sure una get the right approvals.